Wabaad, ni waziri wa transport Bwana Manyala Dan akiwa ameandamana na waziri wa maji wamefika katika maeneo haya ya Old Town kwa minajili ya kuitikia kilio cha wakaazi wa hapa pale walipotuma kilio chao kupitia channel ya Abu Shuraim na kuelezea namna walivyopata tabu kupitia maji ya mvua ambayo yalifurika kiasi kwamba mpaka yakaingia ndani ya majumba. Waziri kama huyu wa transport kabla ya kufika tayari alipoona tatizo kama hilo au alipolisikia tatizo kama hilo, akachukua hatua ya kutupigia simu na kutaka kujua zaidi kuhusu hali kama hiyo, na leo alhamdulillah ameweza kufika mwenyewe na akiwa ameandamana na waziri wa maji. Inshallah tutajaribu kuwauliza maswali yote yale ambayo yamefungamana na barabara pamoja na maji. Ama masala mengine kuhusu usalama, biashara na uchumi, hayo inshallah tutaongojea mpaka pale tutakapokutembelewa au tutakapokupambana na mawaziri ambao kwamba ni wahusika wa mambo kama hayo. Ama leo inshallah tutajaribu kwa uwezo wetu, kwa namna tutakavyokuweza, tuwaulize baadhi ya maswali ambao kwamba tutakavyokuafikiwa na Mwenyezi Mungu kuhusu barabara na maji. Na pia ndugu zangu watazamaji, tutajaribu kuwatembeza mawaziri hawa katika maeneo yote yale ambayo kwamba yana matatizo, lakini iwapo hatukuweza kuwafikisha katika baadhi ya maeneo, basi musitulaumu kwa sababu wakati ni mdogo na maeneo ni mengi ambayo yana matatizo. Na
Yote yanakwama town, ni lazima yatoke hapa.
Yapitiwa
Sasa hii part yote ambayo iko hapa iko juu ya drainage. Hiyo iko kwenye drainage, hii part of that iko juu ya drainage. Kwa hivyo maji hayaendi, maji yana bounce yanarudi huku. Maji yakirudi hapa ndio kunakuwa flow. Kwa hivyo hii kila kitu
Kisha paka kwa nyuma pia iko njia kwa hapa, utaingia paka nyuma kwa mlango.
So drain yenye mnasema ni hii.
Hii ni hii, hata wewe mwenyewe unapelekwa na maji hapa.
kubwa sana imeziwa.
Hakuna ingine chini.
Hakuna nyingine, hii ndio yenyewe hii. Sasa yote imezibika na michanga hii. Hii unaona sasa hii vipindupindu twaletewa hii.
Hiyo yote ambayo iko juu ya drainage.
Ha?
Kila kitu ambayo imejengwa hapo iko juu ya drainage yenyewe. Sasa maji hayaendi.
hakuna hii.
Hakuna kitu kama hicho.
Na mimi nimekaa
Sisi tumezaliwa.
namwambia,
Kinyesha hapo balaa maji
Naam.
Kwa sababu tukitoa hii takataka lazima tuweke nje kwanza, kama ni kubeba baadaye. Kama ipata matusi hapa mengine.
Pishe mtu wa media kwanza kidogo.
Hapa hapa. Kwa nini kwa plot yangu mimi mambo chungu nzima. Mimi sema tusafisha hii ambayo ndio yetu. Lakini matusi yalipanda, tukaona sasa italeta mambo mengine ya ajabu ajabu. Kabisa tukaacha na tukaishia. Lakini mtaro wote uko na shida. Kwingine hata wamejenga slabu juu yake, wameweka mageti kwa access na kwa shida.
Maji hayaflow kabisa. Shida ndio hiyo. Maji hayaendi. Njia ya maji ndio imejengewa.
Sasa kuna residents wenyewe wengine ndio sababu
So this is the main system.
So this is the main issue.
ya
Si ndio?
Yeah.
This is the main system inayotoa maji town.
Kuna ingine huko ambako ambayo imefunikwa.
Hii ndio main system.
Tunaielewa. Huyu ofisa wetu amesema
Hiyo yote inaenda mpaka baharini.
Ndio.
ile tatizo iko hapa, so inaielewa. So we need to sort out that because there is no point of going because he understands.
najua mpaka nakokwenda line
This is my drainage man, he understands hapa, amfanya hapa zaidi ya miaka 20.
unajua
Anaelewa kabisa ile mitaro.
shida ni moja waheshimiwa. Hatujafahamiana.
Ndio.
Yeye anaelewa. Amesema 15 years back.
na kapata upinzani.
Those 15 years back kulikuwa hakuna sorting, hakujapatikana suluhisho. On those 15 years. Tangu mjukuu wangu hajazaliwa mpaka kesho anaoa.
Naam.
Na mimi naamini county ni serikali.
Ndio.
Na there is no doubt na every the truth and nobody anaweza kushtaki ukweli.
Ndio.
Kama ni mtu yeye aseme ni nani amekuletea shida, ambaye hakukuletea shida wewe, ameletea shida serikali nzima.
Katika hiyo haya, ushamaliza yako na mimi niseme.
Wasifanye kazi yao.
Katika hiyo miaka 15 hakuna siku mawaziri wawili washafika katika site.
Naam. Ndio.
Ushanielewa?
Hapo. Ndio, eh?
Leo kunkuja mawaziri wawili na kuja na mheshimiwa, so tunaelewa.
Naam. Ndio.
So iwachie serikali ifanye.
Naelewa.
Na kushukuru vile usema.
Mimi sawa, sawa.
Ni nzuri.
Nzuri na kule pia kuonekaniwe
Tutaenda pia.
Wote
ile shida. Sikiza waziri, ile shida ushafahamu kwamba ipo hapa
Tunazunguka kote. Tutamaliza issue.
Naam.
ili muweze kuitatua. Sisi angalia,
Nataka utanoti
Haya, twende basi.
hatutaki kuvunja nyumba ya mtu.
hii issue ya kwanza iko hapa.
Sisi tunataka hii shida
Waziri na engineer.
Naam.
isiwepo hapa.
Unajua issue kubwa iko hapa.
Hakuna haja ya kuvunja nyumba ya mtu.
Akuvunjwi nyumba ya mtu.
Yes.
Ni hiyo shida ifanyike. Na ikiwa hapa ishaonekana iko hivi mpaka mbele.
Exactly.
Mimi nimefanya kazi miaka mingi sana.
Sana.
Ona?
Sana.
Mahali ninapopata upinzani nikizuiliwa naondoka.
Okay.
Hata hapa tulipopitia pale nyuma kuna mahali pia tumejenga juu ya manhole.
Sana. Yes.
Hii ndio main problem kwa sababu hii iko juu ya drainage.
Nilimwelezea akanitusi na nikamwachia manhole yake.
Njia ndio hiyo.
Huku tumemaliza.
Faiz. Naam, ndugu zangu watazamaji, huu ni mwanzo mpya wa Old Town. Ikiwa leo tumeweza kufikiwa na mawaziri wawili katika maeneo yetu kama haya, basi tuna imani ya kuwa matatizo hata kama si yote, basi matatizo yatapungua katika Old Town, matatizo ya sewage, matatizo ya barabara, maanake tuko na mawaziri wote na inshallah tutawauliza masuala yote yale ambayo nina imani mtazamaji mpendwa mwataka kuwauliza, matatizo ambayo yamefungamana na barabara na maji. Allahumma labda tudanganye, hayo hayako katika uwezo wetu, lakini sisi tutafanya juhudi yetu ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuwezesha, nao ni kuwauliza maswali na kuwapitisha katika vichochoro vyote vile ambavyo kwamba vina matatizo, au sio sasa?
Kabisa kabisa kabisa. Hakika hili ni suala sugu la usimamaji wa maji kwa kufurika katika hili eneo letu hapa. Tumewahi kutoa klipu siku za nyuma kupitia channel hii ya Abu Shuraim kwamba mafuriko yametuathiri vibaya kwa kutuingilia maji ndani ya majumba, kutuharibia paka vitu vyetu. Kwa hiyo leo tumeweza kuona hatua ya mawaziri na kansela wetu Anza Fresh ameweza kufika katika eneo kama hili, basi tutaraji suluhisho kwa haraka litapatikana, na tunawapongeza kuweza kufika hapa na kuweza kuona ile hali halisi ilivyo. Kwa hiyo tutarajia suluhisho kwa njia moja ama nyingine kwa haraka itakavyowezekana. Shukran.
Basi dua zenu na fikra zenu za kuunga sio za kuvunja. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akata.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.